Siasa za hivi sasa, siasa siku zote zipo Unguja, kwa sababu Zanzibar as a whole imeathirika sana na siasa. Imeathirika sana na siasa kwa sababu Zanzibar, ili neno Zanzibar kwanza ifahamike, nataka kufahamisha watu. Zanzibar sio visiwa hivi vya Unguja na Pemba tu, lakini Zanzibar ilikuwa ni nchi na utawala uliotoka tokea Oman mpaka Somalia yote, mpaka Kenya, mpaka Tanganyika inaokutwa Tanganyika sasa, na kwenda ndani mpaka kufika Kongo, Burundi, Rwanda, zote zile zilikuwa nchi moja, zilikuwa nchi moja mpaka Kongo. Kwa uchache ni Kongo ya Mashariki, Manyema yote na nini yote, zote zile. Hii ndio ilikuwa chini katika mwaka 1856 alipokufa Said Said bin Sultan, mfalme, ndio mfalme wa Omani na Afrika Mashariki, yani ndio iliyokuwa kitwa yote kitwa Zanzibar, ilikuwa Daulat Zanzibar. Na alipokufa yeye, basi nchi hizi zote zilikuwa moja, zilikuwa moja. Na pale ndio kufa tu Said Said bin Sultan, wazungu wakaingilia tena Afrika Mashariki, wakaingilia Afrika nzima kwa hakika, kuigawa, inakuitwa kinyang'anyiro, the scramble for Africa. Wakaigawa Afrika kunyang'anyia kila mtu pande lake, Waingereza, Wafaransa, Wabeljiki, Wataliana, Majerumani, kila dola za Ulaya walifanya mkutano Berlin kuigawa Afrika katika pande zao. Basi ikawa na sehemu kubwa iliyo ya Afrika iliyogawiwa ni hii Afrika Mashariki, nayo ndio hiyo Zanzibar. Kwanza wakaigawa baina ya Oman na East Africa. Kufa Said bin Sultani kaacha watoto wake wawili. Thuwain ndio mtoto mkubwa, ndio mrithi wake. Yeye alikuwa ndio yuko Maskati, anashika pahali pa baba yake pindi akiondoka baba yake akija East Africa. Na mwanawe mdogo wake Majid alikuwa amekaa East Africa, amekaa Unguja. Akiondoka baba yake akaenda Maskati, yeye ndio anakuwa ndo anashika pale. Kufa kwa Said bin Sultani, mrithi wa halali ni Said Thuwain, ndio mrithi wake wako, na nchi ni moja. Lakini kufa Said Thuwain, Said Majid akadai kwa yeye ajitenge na kakake. Akadai kwa kuwa East Africa ni sehemu mbali na Maskati na Omani ni mbali, yeye anatokana na ule umoja ule. Na haya akatiliwa nguvu sana, akashajiishwa na Waingereza na wazungu wengine kwa maslaha yao, Majerumani na Wafaransa kwa maslaha yao, kwa sababu wao walishatega kwa kuwa ikitokea kwa kuwa baada yake ndio wataweza kuigawa ile ikiwa East Africa, Afrika Mashariki iko mbali na Omani, itakuwa ni wepesi kuigawa tena baina yao wenyewe, na ndio wameshaweka kila mtu atachukua pande lake. Yeye hakufahamu yale. Hayo yalipingwa sana na watu wa Omani na wa East Africa. Omani waliokuwa wanapinga, mmoja ni Said Thuwain, hata alipeleka askari na manuari kwenda kuondoa ile waasi wa Said Majid.
Akazuiliwa njiani na manuari za Kiingereza zilizotoka bara Hindi. Alikuwa kapeleka askari 12,000, 12,000 katika manuari zake, zikazuiwa njiani. Kule ndani kulikuwa na watu wanaompinga ya Majid, wanataka uendelee umoja. Mmoja ni mtoto mdogo wa Said bin Sultan, naye ni Barghash, Said Barghash, akisaidiwa na Saida Salma binti Said bin Sultan, mtoto wa Said bin Sultan. Yule ndio alikuwa secretary wa yale ndio secretary wa Said Barghash katika kupinga ugawaji ule. Na katika watu wengine wakubwa waliokuwa wamesaidia ni mmoja katika babu zangu ni Abdalla bin Salim Barwani na Saleh bin Ali al-Harthi maarufu huyo, na Ali bin Saif bin Ali al-Ismaili, babu yake ni babu mkuu wa sahibi yetu na mwenzetu Bwana Isa bin Nasr aliyoko Maskati hivi sasa. Basi hao ndio waliokuwa Waingereza wakaleta jeshi lao wakamsaidia. Alikuwa Said Majid anashindwa na umoja ungebaki baina ya Oman na pengine mpaka hivi sasa, na angekuwa mengi ya kheri, maana Zanzibar au East Africa nzima ingelikuwa si masikini kama ilivyo sasa. Utajiri wa Omani na umoja wa Omani na East Africa na nini ungeendelea mpaka hivi leo, ingelikuwa si kitendo cha Said Majid kusaidiwa na Waingereza. Said Barghash ndio Said Barghash na Said Thuwain, babu yake Said Jamshid, babu yake Said Jamshid, Said Thuwain na Said Turki babu yake Said Qabus, babu yake Said Qabus. Hawa wote walikuwa wanapigania umoja. Said Turki alikuwa yeye alikuwa anadai kwa kuwa akishika ufalme yeye atavunja mikataba yote iliyofanywa na Said Majid na atarudisha umoja. Ndio Waingereza wakawa hamtaki. Waingereza hawamtaki. Said Turki ndio babu yake Said Qabus, babu wa babu yake, mpaka mwisho wake tena alipokuwa imekuwa ule mgawanyo umeshatimia na hana la kufanya tena, ndio akakubali kwa kuwa mikataba ile aliyoandikiana Mngereza na ulioandikiwana na Said Majid ibaki, maana ibaki yale mgawanyo, mtengano baina ya East Africa na Omani ubakie. Ndio Said Turki akakubaliwa na Mngereza kutawala Omani, lakini kwanza alikuwa anapigwa moja kwa moja. Basi Omani, watu wa Omani na watu wa Unguja walikuwa wote hawataki ile mtengano, na babu yangu alikuwa ndio katika hao. Babu yangu akakamatwa akafungwa Lamu, mwaka wa pili akafa. Inasemekana kapewa sumu au nini, lakini kafa mwaka wa pili. Yule bwana Ali bin Saif al-Ismaili, Ali bin Saif bin Ali al-Ismaili, yule kenda kafungwa St. Helena. Tazama, kafungwa St. Helena. St. Helena si ya Said Majid wala ya mfalme wa Unguja. St. Helena na ya Mngereza. Basi inaonyesha ni nani waliokwenda kumfunga kule, kama sisi tulivyokwenda kufungwa Tanganyika. Miaka 10 nimefungwa Tanganyika mimi. Tanganyika si ya Unguja.
Nimefungwa na Nyerere miaka 10. Basi na yeye kaenda kafungwa St. Helena, kakaa miaka kule, halafu yake akatolewa, akasafirishwa ende Oman. Hakurudi Unguja ila alipokufa Said Majid akatawala Said Barghash, ndio akarudi Unguja. Saleh bin Ali kakimbia kenda Mogadishu, lakini halafu yake kenda Oman, na kule Oman akafanya kazi kubwa vile vile. Lakini Saleh bin Ali al-Harthi. Basi hawa ni viongozi, lakini umma ulikuwako, umma wenyewe. Hata katika mabuku ya wazungu wengine wanasema kuwa Muhammadan Africans. Muhammadan Africans maana yake ni Washirazi, watu ni wananchi walisaidia, ndio wale wakisaidia walikuwa hapo katika vita hivi. Said Majid alikuwa na askari wake na askari wa Kiingereza, lakini wao ndio wakawa na nguvu. Waingereza wameshuka na mizinga yao na nini katika vita vya Mbachui, wakapiga wakashinda, halafu akakaa ndo Said Majid. Basi siasa ziko zamani. Sasa watu wakaona tena baada ya Said Majid kuja Said Majid inapungua, kuja wafalme wa baada yake Said Khalifa bin Saidi, Ali bin Saidi na nini Said Hamud, kila akija mfalme inabeguliwa kipande Unguja, mpaka hata Said Barghash ikachukuliwa vile. Said Barghash ndo alipoleta Delimitation Commission. Watu wa Said Barghash wakaleta commission Waingereza na Faransa na nini. Mwingereza akawa alikuwa Lord Kitchener, alikuwa katika ile, wakaigawa wakailimit Zanzibar baada ya kuwa kote mpaka bara mpaka Kongo, ikabakishwa pwani tu, mwambao tu basi, tangu Somalia, Banadir Coast na Kenya na Tanganyika mlima, na hizo nazo halafu yake wakazichukua wao. Banadir Coast ile ikachukuliwa na Italiana, Kenya ikachukuliwa na Mngereza, japo kajita kwa kuwa anaihami na mlima Tanganyika akaichukua Jerumani. Basi watu wanaona siasa ile sisi tumebobea siasa. Siasa haikuanza juzi na nini na jana na nini na kiembe samaki wapi na nini.